Ladies and gentlemen, tuko warehouse hapa tumekutana brother yetu DULLY SYKES kwenye red carpet. By the way, niwakumbushe tu ni siku ambayo Aslay amekuja kutufanyia performance ya ngoma zake 100 kwenye miaka 10 yake ya sanaa. Prince DULLY SYKES, inakuwaje brother?
Salama kabisa, alhamdulillah.
By the way, umependeza jumba suti nini?
Asante, shukran.
Sasa bwana, umekuja leo kwenye tafrija ya mdogo wako Aslay. By the way, kitu gani ambacho kwa kuanza tu kutishia kwenye hii sanaa, kwa sababu ngoma 100 sio swala dogo kwa Aslay, tumpe maua yake kabla ya yote.
Yeah. Aslay alizaliwa kufanya kazi ya mziki na Aslay kazi ya mziki ipo katika damu yake, lakini pia Aslay ni icon ya muziki wetu pia. Inatosha nikasema hivyo. Kuna lingine labda nikasema chingine?
Ndio hivi, jingine lipo kama hivi. Umeanzisha mziki wa Bongo Flava, Aslay kwenye ngoma zake 100, karibia asilimia zote za nyimbo hizo ni Bongo Flava pia.
Ndio. Ndio.
Ni kujivunia kwenye hili swala.
Kabisa.
Hatukuwahi kuona wasanii wa zamani wakanafanya kitu kama hichi. By the way, new generation na kama Aslay pia ameweza kufanya hichi kitu. Pengine kitu gani kinajumlisha au kina boost kwenye sanaa Tanzania kwenye hili
Kwenye kufanya kitu no, unajua unapofanya kitu ambacho kimekulea, kitu ambacho kimekupa maisha, kimekupa fame, kwa kubaki na hicho kitu, hiyo ni heshima kubwa sana.
ya muziki ya?
Wapo watu walitoka na Bongo Flava lakini wakaikacha Bongo Flava, lakini Aslay bado amebaki kwenye Bongo Flava. Tumpe sifa yake, tumpe maua yake. Asanteni sana.
Sahihi. Sasa juzi wakati tunapiga story yule Saxi, tukagusia swala kurudisha huu muziki, nyimbo zako za zamani zile kuzileta katika flavor mpya.
Yeah.
Sasa hivi tumeona ile rangi ya tunda nini, raha ya tunda, kitu ambacho nataka kurudisha ile flavor.
Raha ya tunda.
Pengine leo pia unaweza ukatufanulia zaidi, pengine flavor ipi ambacho nataka sasa hivi uilete kwenye kizazi hichi.
Naleta Handsome, nimefanya na Baddest pamoja na Mabantu. Asante sana, shukrani.
Ndio hivyo tu.
Sasa mimi sina cha kuongea, mimi nitaongea nini jamani?
Ah, una vingi vya kuzungumza.
Hamna nataka kuniweka kwenye mitandao naongea naropoka. Mimi sijazoea kuropoka. Nilichokisema hichi kinatosha. Asanteni. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Jamani, da mwacheni mzee wangu.